We thank God na tusherekee wenzetu kama bado wako hai. Bwana Yesu asifiwe. Because you've not been good to me when I'm alive. Saizi, let's celebrate together. Let's love one another faithfully and we shall see the greatness of God in our lives. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today is about celebration.
Yes.
This is the day that the Lord has made, that we may be glad and rejoice in it.
Yes.
Sasa wewe ukikunja sura na kuna mtu kwa fridge, hata kwa freezer, wale wenye wako wengine, they are smiling because they know where they are going. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeingia leo huna amani, may you find peace. Umeingia leo umefarakana kimawazo, may you find peace at this place.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You came heavy laden as you walk out of that door, may God see you. Hapa mahali kuna baraka. We came here differently. We can attest to it. Bwana Yesu asifiwe. Niliingia mahala hapa nikiwa familia yangu ni ndogo, saa hii ni kubwa. So you can see that particular blessing. Kama uliingia mahala hapa na umebakia vile vile, labda Mungu ako na sababu ni kwa nini umebakia vile vile. Usishtumu mtu, bali endelea kumtumainia naye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu ni mwema na ni mwaminifu maishani mwako na maishani mwangu. Tuzidi kumuita na tuzidi kumtumainia katika viwango vyote. When you come to the house of God, come with your heart. Focus unto God. Wachana na hadambi. Mimi siwezi kupeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that is the reason why we make it different. Jinsi vile mnenaji wa asubuhi ameweza kunena.
One, two, one, two.
The difference in the sense that wenye wako nje waweze kuingia ndani. Na atawezaje kuingia ndani? Kwa matendo yako mazuri, menendo yako mizuri.
One, two.
Some of us, when we leave this place, whatever we do out there is very disturbing. Matendo ambayo tunafanya, semi zetu, tukienda kwa majirani zetu tuulize, je, Khadambi anaishi namna gani na nyinyi hapa? Ile testimony utapata is very different. Yesu akauliza, wanasema nini kunihusu? At times let's sit down and listen to what is being said about us outside there. It matters. To a given level, it will shape you in a way. Hallelujah. Mara nyingi tumesikia mtu anakuambia kama wokovu ni wa fulani, kama ule wa fulani, wacha iende. Yesu alikufa kwa ajili to redeem you back to the track. Have you been redeemed back? Ama tunamtumikia Yesu kama tambara mbovu? Yaani we go to Jesus when we are pressed. But when everything has been set and it's okay, we using like a duster. Hata duster inakuwa afadhali. Let's not use Jesus kama tissue, but wacha tumtumikie Yesu kwa njia ambayo inahitajika. Wangapi kati yetu wamevaa nguo yao ya kulala wamekuja nayo kanisani? Kwa hivyo vazi la wokovu ni vazi ambalo unafaa kuliweka wazi likaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na litaonekana kulingana na vile the way you speak, the way you do things. Let's avoid politics in the house of God, but let the word of God reign, and God will prosper us. The children of Israel took 40 years on a journey that when you look at it, how many days would it have taken?
Three.
3 or even less. But because of their complaints and murmuring, because of your complaining and murmuring, we are at the same spot. We are not going ahead. We are not moving, climbing the cliff. And if anything, if there is any change, we drop, but we don't sky higher.
Let's pray that God give us wisdom to skype higher. To our families, even to our enemies. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama ni kuongea naweza ongea mpaka jioni because of what God through Jesus Christ has done in my life. Yesterday we were talking about what we've been going through with my wife. How many times has she been in ICU? I never saw a brother, I never saw a sister. But God being who he is, saved her. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So such are the things that I've been reflecting through. Ndio sababu nikafika kiwango nikaambia Mungu, wacha uitwe Mungu, maana uaminifu wako ni wa hakika unapomtumikia Bwana. Pendo kuu la Yesu likakuinua siku ya leo. Asubuhi ya leo umeingia nyumbani mwa Bwana, umefedheheka moyoni mwako. Asubuhi ya leo, labda mimi sijui jamii yako jinsi vile ilivyo, sijui kazini mwako jinsi vile kulivyo, sijui uhusiano wako jinsi vile ulivyo. Yesu Kristo, ona, anamjua Yuda ndiye anayeenda kunisaliti, lakini hata kikombe anapokea pamoja na yeye, wanakaa pamoja na yeye kwa meza, na mwishowe anapofika msalabani anasema, Baba wasamehe. Let's learn to forgive our enemies and learn to live with them without hating them, but embracing them with love and caution. This is my story. What is your story this morning?
Hallelujah.
What is your story this morning? Number 2.
Assurance, Jesus is mine. Oh, what a fortress of glory divine. Heir of salvation, purchase of God, born of His Spirit, washed in His blood. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight. Visions of rapture now burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whispers of love. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Tumtazame tutapona. Bwana wa mabwana tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona. Bwana wa mabwana tumtazame, aliyesulubiwa tumtazame tutapona.
Tumtazame,
Bwana wa majeshi tumtazame tutapona.
Bwana tumtazame,
Bwana wa mabwana tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Bwana wa Bwana tumtazame, Bwana wa Bwana tumtazame tutapona.
Aliyesu tumtazame tutapona.
Bwana wa Bwana tumtazame, Bwana wa Bwana tumtazame tutapona.
Bwana wa majeshi leo tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Bwana wa Bwana tumtazame, Bwana wa Bwana tumtazame tutapona. Bwana wa majeshi leo tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Bwana wa mabwana tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Oh, ameinuliwa leo tumtazame, Bwana wa majeshi tumtazame tutapona.
Bwana wa mabwana tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Oh, ameinuliwa leo tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Bwana wa mabwana tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Ametupenda leo tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Bwana wa mabwana tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Oh, alitufia leo tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Bwana wa mabwana tumtazame, Bwana wa mabwana tumtazame tutapona.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu sasa? Chezea Yesu sasa wewe. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuru, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuru, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mchezeni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Mshukuru, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Cheza! Kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni,
mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni,
mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa
Nitakuinua wakati ningali na pumuzi, nitakuinua. Ee Bwana,
Ee Bwana wangu nitakuinua.
Ee Bwana,
Ee Bwana wangu nitakuinua.
Wakati ningali na pumuzi nitakuinua, wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Nikuinueje, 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 nikuinueje? Wakati ningali na pumuzi nitakuinua, wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Ee Bwana, Ee Bwana wangu nitakuinua. Ee Bwana, Ee Bwana wangu nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi
nitakuinua.
Jose, Jose, nikuinueje, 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 nikuinueje? Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Ee Bwana,
Ee Bwana wangu nitakuinua.
Ee Bwana, Ee Bwana wangu nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Ee Bwana. Haleluya. Nikatae kubali, nitakubali. Ee Bwana wangu nitakuinua. Ee Bwana wangu nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Ee Bwana, Ee Bwana wangu nitakuinua. Ee Bwana, Ee Bwana wangu nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Nikuinueje, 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 nikuinueje? Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Wapi shangwe na
Wangu nitakuinua.
Ee Bwana,
Ee Bwana wangu nitakuinua.
Wakati ningali na pumuzi nitakuinua. Wakati ningali na pumuzi
nitakuinua.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Inua, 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 bariki, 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 Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Yesu, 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 Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema.
Milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa uzima na upendo tena wa uzima ni nani? Sema.
Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Anapamba, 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 Yesu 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 anapamba. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Ainua, ainua, Baba inua, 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 Baba inua. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Lue, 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 Yesu, lue, lue, Nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana ninajua umenitendea.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia,
Yesu wangu
anatengeneza njia, njia kwa ajili. Sema najua Bwana,
najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza njia,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, najua Bwana,
najua Bwana anatengeneza njia,
anatengeneza,
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh,
Acknowledge you, our all in all Master. We acknowledge you, our Alpha and Omega. We acknowledge you, the light of this world in our souls. We glorify your holy name for making us salt, for making us good substance. We worship you, our King. We say thank you for your goodness. We say thank you for your sustainability. We say thank you for your capacity in our lives and in our destiny. We say thank you for making way where there is no way. We glorify your holy name for dying on the cross for our sake. Indeed, you're our master, you're our Lord, you're our King, you're our Savior, you're our eternity.
Tunakupenda Yesu. Hallelujah.
Father, may you receive all the glory, may you receive all the honor.
Hallelujah.
May we worship you and we adore you.
Maana wewe ni Mungu. Asante Jehova kwa asubuhi ya leo, asante kwa baraka zako, asante kutuinua, asante Bwana kutuwezesha ya kwamba Bwana, tukiwa katika kumbukumbu hizi za kifo chako Mwenyezi Mungu umeweza kufuka tena, tunasema ni asante.
Our Mother, King Jesus. There is no good God as you. There is no good God as you, my Master. Indeed, you're my good God. You're my good Savior. You're my good mentor. You're my substance, oh Lord. You're my honor. You're my respect. Thank you, Lord, my soul.
Asante kwa ajili ya ushirika huu, asante kwa ajili ya kila mmoja.
There is no good God as you.
Nena pamoja nasi asubuhi ya leo.
Master as you. Indeed, you're my foundation.
Haleluya, haleluya,
Sustainability.
haleluya. Nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesongea 129 mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Nasikia, nasikia kuitwa na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesongea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Naenda tutaka tuombe, tusimame mahali ambapo tuko tunapoenda kuomba asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Umenipa nguvu ulivyonisafi taka ni utimilifu. Nimesongea, haleluya, mtini pako, ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako. Inua tu mikono yako unapoenda kuomba asubuhi ya leo. Hakika tumesafishwa kwa sababu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani alipoanikwa. Yesu ni mwokozi wetu, Yesu ni mkombozi wetu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova, nasema ni asante asubuhi ya leo na kuinua Jehova, maana wewe ni Mungu wetu. Siku ya leo, asubuhi ya leo, hakika Bwana umetupa neema ya kuwa katika nyumba yako. Tunakusifu, tunakuabudu, maana wewe ndiwe Mungu mkuu.
Yes.
Asante Bwana kwa neno lako asubuhi ya leo.
Asante.
Asante kwa ndugu na dada ambao Bwana tumekusanyika hapa na lengo letu Jehova, tukutane pamoja nawe Jehova, tuweze kuona uso wako Jehova, uweze kutuinua.
Asante. Ndio. Ndio. Yes.
Asante kwa vipindi ambazo zimepita.
Asante.
Asante kwa kipindi cha Praise and Worship Team.
Yes.
Asante kwa kipindi cha neno lako Jehova, tunakualika ukachukue nafasi katikati ya mioyo yetu asubuhi ya leo, unene pamoja nasi Jehova, nikikumbuka kila mmoja Jehova, wale wameingia na weka mikononi mwako, wengine wangali njiani, Yesu tunawaombea, wengine Bwana wameenda mahala pa kazi, tunawaombea Bwana, wengine wamesafiri, wengine wako shughuli mbalimbali Bwana, popote waliko, kama jamii ya Uhuru PAG, tunaomba neema yako Bwana ikawaangazie.
Ndio. Yes. Yes. Yes, Lord. Ndio. Yes. Ndio.
Asante tukikumbuka hata wale ambao ni wadhaifu, tunaweka mikononi mwako Bwana, wewe ni mponyaji.
Asante. Ndio.
Sema ya kwamba yote yamekwisha, hata magonjwa yetu yamekwisha, hata mateso yetu yamekwisha.
Yes.
Bwana, tuinue asubuhi ya leo.
Ndio.
Napofufuka Bwana, hata wale wamelala, fufuka pamoja na mioyo yao, fufuka pamoja na uzima wao, maana wewe ni mfalme.
Yes, Lord.
Asante maana unatenda. Jina lako tukuzwe, jina lako lipewe sifa.
Asante.
Na ni kwa Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini.
Ndio, Yesu. Amen.
Amen, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Kwa kusulubiwa Yesu alikufa, kifo cha kutuhuzunisha, kisha alizikwa mle kaburini, kama ilivyoandikwa. Tumepata mkombozi Yesu, ndiye mwana wa pekee, mwana wake Mungu, kwa uwezo kweli amefufuka, mle walimzika. Bwana asifiwe. Hayuko kaburini, amefufuka. Ambia jirani yako ako hai. Sema amen. Hayuko kaburini, is alive. Praise the Lord. Hallelujah. Naomba tuende kwa kitabu chetu cha siku ya leo. Ni kitabu gani siku ya leo? Aya. Eh? Bwana Yesu na asifiwe. Which is our book today? Hallelujah. I want us to turn to the book of John chapter number 3, mahali ambapo tena English service teacher aliweza kutufundisha asubuhi ya leo. John chapter number 3, and we shall read from verse number 1 down up to verse number 14. If you are there, say amen. If not yet, you can still open up your Bibles and turn to that page. John chapter number 3. John chapter number 3, from verse number 1. The Bible says there was a man of the Pharisees named Nicodemus, a ruler of Jews. This man came to Jesus by night and said to him, "Rabbi, we know that you are a teacher from God, for no one can do these things that you do unless God is with him." Jesus answered and said to him, "Most assuredly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God." Nicodemus said to him, "How can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born?" Jesus answered, "Most assuredly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Do not marvel that I say to you, you must be born again. The wind blows where it wishes, and you hear the sound of it, but cannot tell where it comes from and where it goes. So is everyone who is born of the Spirit. Nicodemus answered and said to him, "How can these things be?" Jesus answered and said to him, "Are you the teacher of Israel and do not know these things? Most assuredly, I say to you, we speak what we know and testify what we have seen, and you do not receive our witness. If I have told you earthly things and you do not believe, how will you believe if I tell you heavenly things? No one has ascended to heaven, but he who came down from heaven, that is the Son of Man who is in heaven. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up." May God bless his word. Amen. Father, we want to thank you this morning. Here we are again. Lord, you have prepared us. You have given us your word this morning, Lord. Even as we share it, I pray the Lord, the Holy Spirit is going to be upon us. Open up our innermost ears so the Lord, we get to understand your word. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. From where I've just read, book of John. John was a disciple of the Lord Jesus. He is writing to tell us exactly what he saw. And we are told that there was a man of the Pharisees named Nicodemus. Now, I want to speak about an encounter with Christ. An encounter with Christ. There was a man, a Pharisee, named Nicodemus. Now, when we hear about the Pharisees, Mafarisayo, these are people who shaped the religious life of the Jews. Hao ndio walikuwa wanashughulikia na mambo ya dini. Wanajua dini yao vile inatakana iendelee, ikue. Walikuwa wanasisitiza sana hata maneno ya kutafsiri scriptures, maandiko. Walikuwa watu ambao walikuwa wanatazama sana mambo ya that is righteousness, purity. They were key people to ensure that the religion was pure, shaping the religious life of the Jews. Bible says this man Nicodemus was a ruler. Alikuwa kiongozi. The Pharisees believed in resurrection. Waliamini kuna kufufuka. Waliamini katika ufufuo. Bwana asifiwe. Waliamini katika ufufuo. Unlike the Sadducees, they never believed in resurrection. So this being a Pharisee, that is Nicodemus, so is someone who believed in the resurrection. Aliamini katika ufufuo. Na hao watu wa Mafarisayo walionekana kama watu ambao wako kinyume, opponents of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Walikuwa kinyume na Yesu. And Nicodemus being a ruler and being a Pharisee, and I've told you, he was one of the people, the key people of the society. They shaped the religious life of the Jews. But the Bible says he came to Jesus by night and said to him, "Rabbi, we know that you are a teacher from God. No one can do these things that you do Unless God is with you. Praise the Lord. Nikodemo anamwendea Yesu usiku, sijui alikuwa ameogopa ama namna gani. I don't know. I don't know that he was a coward to approach Jesus. Remember, Nicodemus was a person of high social status. He was a ruler. Alikuwa mtu mkuu kubwa sana katika jamii ya Wayahudi, and he was very powerful and he was very influential. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And he was a rich man. In fact, ukisoma zaidi tradition says Nicodemus was amongst the first three richest people in that society. Yeye alikuwa mmoja wao. Alikuwa tajiri sana. Kati ya watu watatu, the first three, Nicodemus was one of them. Nicodemus being a ruler of the Jews, possibly he was a member of the Sanhedrin, ile council, was a member. So he was a key person. Somebody ambaye alikuwa na anaheshimika. Yeye ndiye ameshikilia, mmoja wa wale ambao ameshikilia imani ya Kiyahudi. Na tena ni yeye ambaye anajulikana na tena ni tajiri. So this man Nicodemus now, he comes to Jesus in the night. Yes, many times nimesikia, hata nimewahi sema na mimi ya kwamba aliogopa. Huenda aliogopa, yes, but whether aliogopa ama hakuogopa, kitu ni kwamba alimwendea Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. He wanted an encounter with the Lord Jesus. Alikuwa anataka kukutana na Yesu. But this man Nicodemus, as I've told you, was a busy man. Maybe during the day he didn't have time. Jesus was also a busy person. Alikuwa anatembea huku, an itinerant preacher from place to place, healing people, even feeding others who were hungry. Watu were attending to personal needs. Alikuwa anawahudumia watu. So Jesus again was so busy. So Jesus being busy during the day, Nicodemus being busy during the day, these people maybe they could find resting time in the night. And Nicodemus might have known akimwendea Yesu mchana hata kuwa na nafasi ya kumwongelesha Yesu, ajue kabisa huyu ni nani. Because the Bible says, Nicodemus says, "Rabbi, we know that you are a teacher who has come from God." Nicodemus anaamini, Bwana, najua wewe ni mwalimu ambaye umetoka kwa Mungu. For no one can do these things that you do unless God is with him. Bwana Yesu na asifiwe. Praise the Lord. Hakuna yeyote ambaye anaweza fanya mambo ambayo unafanya kama Mungu hayuko, kama hayuko na Mwenyezi Mungu. So alikuwa anataka kujua kabisa huyu Yesu ni yeye yule Mesaya ambaye wamesikia atakuja. Alikuwa anataka kujua, awe na wakati mzuri na Bwana amuelewe. Praise the Lord. Because he was wondering, we know that you are a teacher come from God. For no one can do the signs that you are doing unless God is with him. Jesus is calling us today. Bwana Yesu na asifiwe. Ambia jirani yako, Jesus is calling you. Yesu anakuita. Anahitaji uwe naye. Anahitaji msemezane naye. As I told you, Nicodemus and Jesus were busy people. Na Nikodemo kuja kwa Yesu usiku, it showed some seriousness. Yes, alikuwa tena kauoga kidogo, maana yeye ni mtu mkuu na Yesu tu ni mtu tu, is a Nazarene, ni Mnazareti tu, mara carpenter, fundi wa mbao. Sasa mtu mkubwa wa society anaendaje kukaa na mtu kama Yesu ambaye ni fundi wa mbao, kama Nazarene tu? So akaona wacha niende usiku. Possibly alikuwa tena ameogopa kidogo. But I've told you the fact is alimwendea Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Praise the Lord. He wanted to know, who is this? Jesus, he He was performing signs and miracles. He was teaching all day and night. He was preaching. He was attending to the needs. He wanted to know who he is. Is he the real Messiah? So Nikodemo alijiandaa. Hakuwa anataka aenda bounce. Aenda apate akina Petro wamemzingira, akina nani wamemzingira, tena bounce arudi. Alikuwa anataka akimwendea Yesu aende, maana ako na kiu. Akimfikia Yesu, akimuuliza maswali, awe na time na Yesu, akitoka pale awe ameridhika. Sema amen. Sema amen. He knew that that time to go to Jesus. He was very cautious. He wanted to meet Jesus in the right time. He says, I like what Nicodemus said. He says, "Rabbi, we know that you are a teacher come from God." Now, instead of saying, "I know," he says, "We know." Praise the Lord. We know. Which means hata wale ambao aliwaacha, wale ambao walikuwa viongozi wengine katika ile kanzo Sanhedrin, walikuwa wanajua, ai, huyu jamaa sio mtu kwa kawaida. This should be someone from God. Bwana asifiwe. Because he's coming with that pluralism. We know. Hata yeye anajua. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. He wanted to really understand who Jesus was. He wanted to examine Jesus. And then he asked Jesus, that is, Jesus answered him and saying, "Most assuredly I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God." Nicodemus said to him, "How can a man be born?" Huyu jamaa alikuja na maswali. Praise the Lord. Because anataka kujua. If you want to know, you ask. So this man is coming to Jesus with so many questions. Are you the one? Whatever you are doing, are you the one, the Messiah we hear about? Are you the real Christ? How can someone be born again? Then he's saying, can he enter a second time into his mother's womb and be born? That is a learned man, Nicodemus. He was a learned man. But he's asking, the questions he's asking, he wants to know from the Lord Jesus. Praise the Lord. He was examining Jesus kwa sababu aliona what Jesus was doing. Hakuna mtu yeyote ambaye angefanya kama huyu mtu alipo na Mungu. Aliona Yesu amelisha watu 5,000 kwa mikate mingapi? Mikate mingapi? Mitano. Na samaki wangapi? Wawili. So Nicodemus anajiuliza, how can this man feed 5,000 men only on 5 loaves and 2 fish? This man should be from God. Say amen. Huyu jamaa sio wa kawaida. Sio wa kawaida kabisa. How can this man change water to what? To wine. Hii maneno ilikuwa inasumbua Nikodemo. Bwana Yesu na asifiwe. Praise the Lord. How can it happen? Nicodemus says, no one can do what you are doing except this person should be with God for him to be able to do what you are doing. Praise the Lord. Jesus is the only one who washes our sins. Bwana Yesu na asifiwe sana. Today is calling you. Anakuita leo. Anataka muongee na yeye. Anataka msemezane na yeye. What can wash away our sins? It is nothing but what? The blood of Jesus. Damu ambayo imemwagika pale msalabani, damu ambayo imetiririka pale msalabani, ndiye damu ambayo itaosha dhambi zetu.
Amen.
It is not our wealth. Sio utajiri wetu. It is not our education, but it is the blood of Jesus. Praise the Lord. It is not our money, but nothing other than the blood of Jesus. That is what can wash away our sins. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. As Nicodemus alijiona jinsi alivyokuwa amepungukiwa kujua huyu ni nani.
Alikuwa anataka kuelewa huyu ni nani na mafundisho yake, anasaidiwa ni nguvu za Bwana, ametoka kwa Mungu ama ako namna gani? Praise the Lord. But Nicodemus acknowledged the miracles of Jesus. Akasema ya kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza fanya yale unafanya kama huyu mtu hana Mwenyezi Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. And you know Nicodemus comes to Jesus and anamwambia, this man came to Jesus by night and said to him, "Rabbi," namuita kwa title, "Rabbi, teacher." Anataka kuonyesha Yesu ya kwamba hata mimi najua cheo chako, wewe ni mwalimu, wewe ni rabii. But Jesus tells him, "Don't even bother to call me by titles. What you ought to know it is to believe, and you must be born again." Bwana Yesu na asifiwe. You must be born again. Jesus was not interested with the titles Nicodemus was giving him, but Jesus wanted this man just to believe and to be born again. You must be born again. Jesus tells Nicodemus, "Most assuredly, I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Do not marvel that I say to you, you must be born again." Praise the Lord. You must be born again. Tell your neighbor, you must be born again. Nowhere in the scripture Yesu ameambia mtu mwingine yeyote, "You must be born again." It is only Nicodemus in the entire Bible. Only Nicodemus. Jesus never told that thief on the cross who said, oh, who rebuked his friend and told him, "Wewe unamtukana Bwana, huwezi ogopa Mungu. Huyu ni Mungu, ni mwana wa Mungu, hana makosa yote ambayo amekosa, lakini mimi na wewe tunasulubiwa kwa makosa yetu." Jesus never told this thief, "You must be born again." But he's telling a learned Pharisee, an influential person, mtu ambaye alikuwa tajiri sana, mtu ambaye alikuwa so powerful in the scriptures. Jesus never told the woman at the well, "You must be born again." He only told Nicodemus. Praise the Lord. Hallelujah. Yesu alipokutana na yule jamaa ambaye alikuwa anaishi katika makaburi, ambaye alikuwa anajikata kata na mawe, Yesu hakumwambia, "You must be born again." He never told him. But he's just telling Nicodemus, "You must be born again." Praise the Lord. Hallelujah. To be born again is not optional. It is a must. Jesus is talking to a learned person, mtu ambaye ni msomi, mtu ambaye ni mwenye nguvu, mtu ambaye anajulikana, mtu ambaye ni kiongozi. Nicodemus, you must be born again. Sio mambo ya kuchagua. Today, I want to tell you, yes, you and the other Pharisees, mmenipinga, lakini nataka nikwambie, lazima uweze kukombolewa, uweze kuzaliwa tena. It's not optional. Bwana Yesu na asifiwe. Praise the Lord. No matter what you are. Namwambia Bwana, hata kama wewe ni kiongozi, hata kama wewe ndio mkubwa, hata kama wewe ndio mwalimu, hata kama wewe ndio tajiri wa hii eneo, Bwana, you must be born again. Kuna kuchagua mpaka uweze kuzaliwa tena. Bwana Yesu na asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Inamaanisha ya kwamba kila mtu lazima amkubali Bwana, lazima azaliwe tena mara ya pili. That is what Jesus is saying. Uwe tajiri, lazima uzaliwe mara ya pili. Uwe masikini, lazima uzaliwe mara ya pili. Uwe mweusi, lazima uzaliwe mara ya pili. Uwe mweupe, lazima uzaliwe mara ya pili. Bwana Yesu na asifiwe. Uwe na kazi, ukose kazi, lazima uzaliwe mara ya pili. Sema amen. Sema amen. The Bible says, verse 8, "The wind blows where it wishes, and you hear the sound of it, but cannot tell Where it comes from and where it goes. So is everyone who is born of the Spirit. Nicodemus answered and said to him, "How can these things be?" He's still asking questions. How can these things be? Enyewe Nikodemo alikuwa na kiu ya kujua kutoka kwa Bwana. Praise the Lord. Verse 10, the Bible says, Jesus answered and said to him, "Are you the teacher of Israel?" Bwana Yesu na asifiwe. In other words, Yesu sasa anatumia position ya Nikodemo, anamwambia wewe Bwana si ni mwalimu, wewe si ni mkufunzi wa Wayahudi, wewe si ni kiongozi, mbona haya mambo tu rahisi hauelewi? In other words, anamwambia kitu tu ni kwamba just believe. Just believe and you'll be born again. But Nikodemo anasema mtu anawezaje rudi kwa tumbo ya mama yake tena azaliwe mara? Haelewi. Haelewi. Jesus is telling, just believe. Just believe. Tell your neighbor, just believe. Wengine sijui wamekosana. Ambia jirani yako, just believe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Nikodemo anazidi kuuliza maswali. How can these things be? But Jesus is simply telling Nicodemus, just believe. Just believe. Are you the teacher of Israel? And you do not understand these things? Most assuredly, I say to you, we speak what we know and testify what we have seen, and you do not receive our witness. If I have told you earthly things and you do not believe, how will you believe if I tell you the heavenly things? No one has ascended to heaven but he who came down from heaven. That is the Son of Man who is in heaven. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Just believe. That is what Jesus is telling Nicodemus. The Bible says in Isaiah chapter number 44 and verse number 3, "For I will pour water to him who is thirsty." I will pour water to him who is thirsty. Nikodemo alikuwa na kiu ya kumjua Yesu, ya kumwelewa yeye ni mtu gani na kila anasema kinaweza fanyika njia gani. The Bible says God is ready to pour water unto him that is thirsty, to make him understand. The Bible says again in Ezekiel chapter 36 and verse 26, "I will give you a new heart and put in you a new spirit." Praise the Lord. I will give you a new heart and put in you a new spirit. Nikodemo ndio huyo amekuja mbele ya Yesu. Kuna maneno yamemsumbua, kiu ambacho ako nayo ya kutaka kujua huyu ni nani. Yesu anaweka roho mpya ndani ya moyo wake. Praise the Lord. He's putting a new spirit in him. He's giving him a new heart. But telling him, you must be born again. I will take the heart of a stone out of your flesh and give you a heart of flesh. I will take the heart of a stone out of your flesh and give you a heart of flesh. Bwana Yesu na asifiwe. Jesus is talking to Nicodemus, a Pharisee, watu ambao walikuwa wanampinga Yesu, watu ambao walikuwa na mioyo kama mawe, lakini Bwana anabadilisha moyo wake. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Nikodemo, Yesu anamwambia amini tu, just believe, you must be born again. If you want to be born again, it is to believe. What happens when you encounter with Jesus Christ? You receive a new birth.
Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. When you encounter with Christ, you receive a new birth. Nicodemus was an intellectual. He was a learned man. Alikuwa mtu msomi, alikuwa na hizo aina ya vipawa kama hizo za masomo. But what Jesus wanted from Nicodemus was just to believe in the miracles Jesus was doing. To believe in whatever he was doing and to be born again. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini Nikodemo anataka kuuliza kabisa ajue. He wants to unravel everything. Anazidi kumuuliza Bwana, how can these things be? Bwana Nikodemo, sitaki mambo mengi sana, just believe. Amini tu. Amini kwa mwana wa Adamu, yule ambaye unamuona, yule ambaye ametoka juu. Ikiwa nakwambia tu niamini. Praise the Lord. Na hautaki tena, unataka nikuelezee yale ya juu, na hata ninapokuelezea hapo huamini. Amini tu. Ukiamini utaelewa chenye nafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. How can this be? Just believe. Just believe and you receive a new birth. Just believe and you will understand. By the way, to be born again, it is something that even you might not understand how it is happening. Bwana Yesu asifiwe sana. But we are just believing. We don't know how it is happening, but we just believe and we are born again. How can God save people who were once wild people? Watu ambao walikuwa wabaya, lakini Bwana anawabadilisha, wanasema I am born again is a mystery. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kama Paulo, tunajua jinsi alivyokuwa. Tunajua yale mambo vile alikuwa anatesa kanisa. How? How does it happen? It is something that is happening in the spiritual realm. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Just believe. Zakayo aliamini tu. How come yule mwanamke ambaye alikuwa pale kwa well pale ambao walikuwa na Yesu, Msamaria ambaye Yesu anamwambia mambo yake, anajulikana. Yesu anamwambia umekuwa nao watano, hata yule mwenye uko naye ni wa sita. Lakini anaposikia maneno ya Yesu, amekutana na Yesu, anatoka pale anaenda kuambia watu, njoo muone yule ambaye ameniambia mambo yangu yote. She was the first evangelist. Come and see the one that has told me everything. How she was changed. We can't even see, but we just believe she was changed. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nikodemo amekuja kwa Yesu na maswali, amekutana na Yesu. Alikuwa na haja sana kumwona Yesu, alikuwa na haja sana kusikiza Yesu, kujua mwenyewe. He didn't want to bounce when he's coming to Jesus. Anataka atoke pale kama ameridhika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. And that's why number one, Nicodemus comes with so many questions about religion, but leaves with several answers about redemption. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na maswali mengi kuhusu dini, lakini anatoka pale kama Bwana amempatia suluhisho. Sema amen. Sema amen. Comes to Jesus with so many questions, but Jesus is just telling him the simple thing to do so that he may receive, inherit the kingdom of God, just to achieve a new birth. Bwana asifiwe. Hallelujah. The new birth, as I've told you, we cannot understand, but it's just us to believe. Tunaelewa, tunaamini. Ni kama unaona tu ng'ombe mzuri, unaona tu ng'ombe, hii ng'ombe ni black, rangi yake ni black. Hii ng'ombe unaipatia nyasi green, jioni inakupatia maziwa white. Sasa unashindwa sasa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Inakupatia maziwa white. So how has it taken place? We don't know. It's God who knows. But as we believe, it is what we have gotten.
Tena unaipatia nyasi kabisa, nikupatia nini? Maziwa. You just believe. Nikilisha hii nyasi itanipatia nini? Maziwa. Sema amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. God is a God who looks beyond our shortcomings. Anaangalia zaidi. Angekuwa anaangalia wale ambao anataka kuchagua, wale ambao wanataka kuja mbele zake, wengine hatukungequalify kwenda mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. God looks at beyond what you are. He does not look at what you have. He does not look at how you are, but he looks beyond what you are. And that's why watu kama Zakayo nimekwambia wamepata ukombozi. Watu kama Paulo wamepata ukombozi, wamepata new birth, kuzaliwa upya kwa sababu ya kumwamini Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. God makes someone who is not a nobody to become somebody. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya neema za Bwana, Mungu anafanya mtu asiyekuwa kitu anakuwa kitu. Nikodemo alisema vizuri ya kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza fanya mambo kama haya isipokuwa ako pamoja na wewe. Hata Nikodemo kwa kiwango chake na position yake alikuwa anaona Yesu was just a mhubiri yule kutoka hapa kwenda pale, yeye hana. But Jesus, God raised Jesus and Jesus convinced Nicodemus. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Encounter with Jesus. Ukikutana na Yesu, maisha yako yanabadilika, hali yako inabadilika. Nikodemo alikuja na maswali, lakini alitoka kwa Yesu kama ameshiba kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is calling you today. Bwana anakuhitaji siku ya leo. Bwana anahitaji msemezane naye siku ya leo. Kama Nikodemo alitaka kujua, nataka kuwe na kiu kama cha Nikodemo. Anataka kujua huyu ni nani na nguvu hizi zote anatoa wapi? Mfahamu Yesu. Yesu anataka msemezane naye mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. When you encounter the Lord Jesus, hautabaki jinsi ulivyo. Unapokutana na Yesu, maisha yako inabadilika. Unapokutana na Yesu, njia zako zinabadilika. Hazitakuwa jinsi zilivyo, kwa sababu umekutana na Yesu. Sema amen. Naomba usimame mahali ambapo uko. Encountering with Jesus. Nikodemo alitaka kujua, alitaka kumfahamu Yesu. Tuwe na kiu cha kumfahamu Bwana. Haleluya. Zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu, nizidi kujua. Tunapoenda kuimba wimbo huu, uwe tayari kwenda mbele za Bwana ya kwamba tumjue Yesu. Haleluya. Haleluya. Number 59.
Nizidi Yesu kumjua, mapenzi yake kufanya, nazidi kusimjua, pendo la wokovu pia zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu, nizidi kumjua sana, pendo la wokovu nizidi nielimishwe, mapenzi yake nitende, Roho wa Mungu
Zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu, nizidi kumjua sana, pendo na wokovu pia. Zaidi kumwona Yesu na utukufu wake mkuu, uzidi ufalme wake, hata kurejea kwake. Zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu, nizidi kumjua sana, pendo na wokovu pia. Zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu, nizidi kumjua sana, pendo na wokovu pia. Nikodemo alitaka kumjua Yesu. Ni wakati wetu Bwana anahitaji, anakuita mchana wa leo. Tumfahamu katika maisha yetu, mfahamu huyu Yesu katika maisha yetu, mjue zaidi yake, tumfahamu, tumwelewe. Tunapoishi tumjue Bwana, tunapoishi tumtambue Bwana katika maisha yetu. Inua tu mikono yako mahali ambapo unapoenda kuomba pamoja, ya kwamba Bwana akaweze kukusaidia, ya kwamba Bwana ukaweze kumfahamu Bwana katika ujana wako, katika uzee wako, katika maisha yako, mfahamu huyu Yesu. Nikodemo alikuwa na kiu. Wanaheri wale ambao wako na kiu cha kumjua Yesu. Wanaheri wale ambao wako na kiu na tamaa ya kumfahamu, wajue yeye ni nani, wajue yale anatenda. Maana Nikodemo aliangalia miujiza ya Bwana Yesu alikuwa anatenda, akasema hakuna yeyote ambaye anaweza fanya mambo kama haya isipokuwa huyu mtu ako na Bwana, mtu huyu ako na Mungu ambaye amemtuma. Yesu akamwambia Nikodemo, kitaka kuonja ufalme wa mbinguni, kutaka kuingia katika ufalme wa mbinguni, uzaliwe mara ya pili. You must be born again. Kuzaliwa mara ya pili sio kuingia tu kwa maji, ni kupata uhakika wa Bwana, ni kumwamini Bwana, kuzaliwa mara ya pili. I do not know whether you believe in this Jesus. I do not know whether you have believed the word of the Lord Jesus. I do not know whether you are living as per the word of the Lord Jesus. Jesus told Nicodemus, don't even refer to me in titles. What I'm simply telling you, Nicodemus, just believe. Just believe and you receive a new birth. And I will change your heart of a stone to, and I will give you a heart of a flesh. Hallelujah. Yesu anahitaji tu uamini. Bwana anahitaji tu uamini. Haijalishi kiwango chako. Nikodemo alikuwa msomi, alikuwa mtu tajiri. He was very influential. He was known in the society. He was a ruler. He was a member of the Sanhedrin. But Jesus is telling him, it doesn't, despite of your position, you only have to believe. You must be born again. You must be born again. Lazima uzaliwe upya tena. Hallelujah. You must be born again. You must be born again. Ah, verily, verily, I say unto you, you must be born again. Ah, you must be born again. You must be born again. Ah, verily, verily, I say unto you, you must be born again. Ah, you must be born again. Hallelujah. You must be born again. Ah, Whether you want or not, it is a must. Whether you are a leader, whether you're not a leader, you must be born again. Nikodemo alimjia Yesu. Cheo chake hakikumfanya arithi ufalme. Cheo chake hakikumfanya aweze kutambulika. Lakini cheo chake Bwana alimwambia hata kama ni mkuu, hata kama ni mkuu, azaliwe mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili kumwamini Bwana. Amini Bwana kwa matendo yake. Amini Bwana kwa miujiza zake. Amini Bwana kwa yale Bwana anakutendea. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru mchana wa leo. Asante Bwana kwa rehema zako. Asante Bwana kunena pamoja nasi. Asante Bwana kwa neno lako. Tumeona habari ya Nikodemo ambaye alikuwa na kiu cha kukutana pamoja nawe. Mfalme wa rehema, hata sisi mchana wa leo, lengo letu na kiu chetu Bwana, tukutane pamoja na wewe, tusemezane pamoja na wewe. Tunapokuja kwako Bwana, tunapokutana pamoja nawe, tunapotoka tunapata maisha yetu inabadilika. Asante kwa neno lako. Asante kwa kila mmoja. Asante kwa ndugu na dada wote ambao wamepokea habari hii. Bwana, ukatuinue Jehova, tukuamini Bwana ya kwamba wewe ni mponyaji, ya kwamba wewe ni mwokozi, ya kwamba wewe ni mkombozi, ya kwamba wewe umetukomboa, ya kwamba Bwana uliteswa kwa sababu ya dhambi zetu, ukaanikwa msalaba kwa sababu ya dhambi zetu, ukazikwa kaburini Bwana kwa sababu ya dhambi zetu, na siku ya tatu Bwana ukafufuka. Hata mchana Bwana leo Bwana umefufuka, ya kwamba Bwana ufufuke pamoja na nafsi zetu, hata kama tulikuwa tumeingia katika dhambi Bwana, mchana wa leo tukasamehewe, tuweze kufufuliwa katika dhambi zetu, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa neno lako, asante jinsi umenena pamoja nasi. Jina lako litukuzwe Jehova, jina lako lipewe sifa, na ni kwa Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri.